Kituo kinachofuata ni kwa wauaji wa kusini, wanajiita hivyo. Uwanja ni Majaliwa, eneo ni Ruangwa, barabara ya Mnazi Mmoja inayoitenganisha mkoa wa Lindi na kwenda Mtwara, kukukaribisha katika mji ambao unakwenda kupokea mchezo wa Namungo kwa Simba Sports. Mwalimu akiwa Pep Guardiola mnene aliyewahi kuifundisha Simba Sports na ambaye katika uwanja wanaokwenda Simba hawajapata matokeo ya alama tatu kwa misimu miwili ya hivi karibuni. Niambie vile ambavyo umeiandaa safari yako, lakini namna ambavyo unawatazama wapinzani unaokwenda kukutana nao.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa balozi wa Grant Bro. Nakumbuka mwaka jana pale pale Ruangwa Namungo na mechi yetu na Namungo, dakika za mwishoni huko imepigwa ile namba 4 wetu ule Kennedy bwana alifanya vitu vya hovyo.
Pale pale. Ndio. Kenya.
Karuka nalo baja wasiliana na Ayubu ndilo huko liko nyavuni. Ruangwa alishangilia sana sana. Bro, kwa kifupi mechi haitakuwa nyepesi. Mechi itakuwa tough, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na imani kabisa kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa kupitia saa Fadlu David, na kiona kabisa kikosi changu tunakwenda kupata alama tatu na magoli toshelezi. Wana Simba hilo wote wanalielewa, na kwa nguvu zake Mungu na imani tutafanikiwa. Na imani nahisi hata mzee wangu anaweza kenda ule mzee wangu Azim Dewji, mkurugenzi wa Simba Tela, unajua yule ilipo Simba naye unamuona sasa hivi ilipo Simba naye anakwenda.
Na Azim Dewji naiona. Umeona Tabora.
Unaposikia ubaya ubwela, yani ubaya ubwela, ubaya umerudi katika waliorudi katika ubaya ubwela, katika ubaya kurudi.
Azim na yeye.
Azim Dewji naye mzee wetu naye tunaye mzee wa Simba Tela, ana baya moyo mweupe kama tishu.
Hana baya mzee. Hana baya.
Na blow kwa mara ya kwanza Juma Katenga wa Dodoma naye anakuja Ruangwa. Mlisho Transporter kama Ngafeli anaacha shughuli zake naye anakuja Ruangwa.
Anakuja
Kuna yule jamaa ambaye tulitoka naye
Tabora kwenda Manyara.
Tabora tukaingia Manyara, Martin Sule naye tutakutana naye kule.
Anakuja Ruangwa.
Afu
Sasa mbona mnaenda kama kuijaza hivi Ruangwa?
ndio maana yake watu tunataka alama tatu. Dani wa Arusha naye ndani bro, hatuko very serious.
Ni bana. Hii ni kama ushindani sasa baina anayetaka kutunza heshima ya uwanja wake, lakini kwa yule ambaye anataka kuvunja ule uteja ambao amepata kwa misimu miwili. Umemzungumzia Fadlu Davids Master. Niambie vile Sir Fadlu Davids Master. Niambie vile anavyopitia faili la misimu miwili iliyopita na namna anavyokitazama kikosi kwa kukijenga kwenda kupata alama tatu.
Bro, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mwekezaji wetu Mo kupitia viongozi wangu kina Murtaza Mangungu, Salim Mwene, Dragon Master Plan Madiploma. Usajili tuliofanya Simba Sports ndio unatupa jeuri mpaka sisi wana Simba. Tuna quality player, wachezaji wenye quality ya hali ya juu mno mno mno. Yaani timu yetu Simba Sports sasa hivi hata kama utaona kuna majeruhi, lakini watu kukava ile nafasi wapo. Kwa hata mwalimu anapofanya rotation ya aina yote unaona kabisa kuna kitu kipo. Na saa Fadlu David amenichanganya mpaka nimechanganyikiwa hivi anavyosema kwamba ndio kwanza 58%.
Kakuvuruga kikosi cha Simba 58.
58% hapo ndo anaponichanganya mimi. Sasa nikiangalia mechi jinsi ilivyo na quality ya wachezaji wangu na technical bench kwa ujumla, naona kabisa timu yangu itaenda kufanya vizuri mno.
Vizuri.
Na sio hapo tu. Na naona kadri siku zinavyoenda timu inazidi kubadilika, inazidi kwenda. Hata baadhi ya wenzangu walikuwa wanasema kwamba tunaijenga timu, lakini pamoja na kusema kwamba tunaijenga timu, mimi naona kama timu tayari.
Gari lishawaka.
Nikiangalia timu yangu hakuna timu yote ambayo labda ya kuipa tabu kwenye ligi yetu Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla.
Hakuna.
Japo mchezo wa mpira una matukio ya kikatili. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Nachotaka tu nikwambie ndugu yangu Jafet, mchezo wa mpira una matukio ya kikatili.
Naam, Simba Ulaya.
Mchezaji anaweza hata akajifunga. Hiyo ndio football blood. Ndio football.
Football jinsi ilivyo.
Mchezaji anaweza akafunga goli za kutosheleza. Hiyo ndio football. Kinachotakiwa sasa sisi wengine wote tusiwe na ile miemko ambaye kama sio watu wa football vile. Yani kwa mfano kama mchezaji, kwa mfano kama kuna tukio lile dogo ambalo tayari lishakwisha.
Ishapita, watu wamesahau kabisa. Hawazungumzii.
Bro, mimi wale walikuwa wanafikia hatua kusema Chasambi sio hivi na hivi au afukuzwe sio. Bro, walikuwa wananikera sana. Yaani ile kitu ilikuwa inaniuma sana.
Inakuumiza sana.
Mchezaji kafanya mistake. Sio matarajio yake wa kuchezea Simba ndani ya miaka 10 umri aliokuwa naye.
Sawa na kina Shomari, sawa na kina Zimbwe.
Bro, Zimbwe mdalo kaa ndani ya Simba Sports tangu kocha wetu alikuwa anaitwa Logalus. Logalus ambaye alianza kumkataa Zimbwe akasema, ah bwana huyu Zimbwe Lakini marehemu Asipopo akasema bwana huyu acha acheze. Hapo tumemtoa Kagera. Baada ya Kagera kumchukulia Azam kule, tukamchukua sisi baada ya kupata tabu sana hapa katikati fullback namba 3 baada ya Mafuta kutoka.
Azam.
Tukamleta Super Longelema, tukaleta namba 3 Idrisa Baba Ubaya, tukakukuruka sana hapa kwenye ile namba 3 mpaka baadaye ndo kuja yeye ndo
Shaba kama Shaba.
kaja kukava lile nafasi. Kwa hiyo umri ulimsaidia. Na ukiangalia sasa huyu dogo umri wake na mimi sinavyomuona, ile speed aliyokuwa nayo na vitu vyote BB zime anazo. Ball balance, ball technical, ball brain, ball food, ball stamina, ball speed. Yani ana vitu vyote, ile ball janga janga, vyote anavyo kwa kweli. Kama mimi naona kabisa atafika mbali sana. Naona umecheka ile ball janga janga, yani viendo vya ndani ya kwenye football, hiyo ball janga janga. Yani viendo kwa lugha sahihi yani.
Vitendo
Sema janga janga, si unajua sisi watoto wa Mburahati. Kwa hiyo tuna maneno yetu yale kidogo ya kimjini, maneno ya kimjini mjini hayo.
Zidane wa Mburahati. Bana, cha ziada ni nini ambacho Simba wanatakiwa sasa kukifanya? Achilia mbali ubora uliozungumza wa kikosi, 58% za mwalimu Fadlu Davids Sa, lakini nini cha ziada kinatakiwa kufanyika kuhakikisha alama tatu zinapatikana kwa Namungo?
Kwanza mimi ni mwanachama wa Simba. Wana Simba wote ambao wanachama wa Simba Sports, jiulize, wewe si mwanachama kwenye tawi lako? Unaisaidia nini Simba?
Swali
Wewe si mwanachama wa Simba Sports? Mimi ni mwanachama wa Simba Sports, bwana Jaffe. Ni mwanachama wa Simba Sports na mpenzi shabiki vivyo wa Simba Sports.
wa Simba Sports. Wa Simba Sports.
Jiulize wewe mwanachama wa Simba Sports, mimi kweli ni mwanachama wa Simba Sports. Timu yangu hii Simba Sports naisaidiaje? Kwa mimi naongezea kitu kidogo tu. Sio lazima labda uwe na hela kivile, maana huwezi kusema uwe na hela. Dua tuna sala. Jambo moja muhimu sana sana kwa mwana Simba kuisaidia timu yetu. Tunaye huku kwenu huku kunaitwa Chanika Zingiziwa.
Chanika, ziwa hiyo.
Tunaye mdau wa soka pale anaitwa Selemani Kaniki.
Kaniki. Bana.
Yule jamaa bro ni mdau wa michezo, japo Simba mwenzangu, lakini unamwona yeye achagui, yeye kama kachumbari. Yeye utakuta kwa watani, yeye utakuta kwa watani.
Kwenye ugali unakaa.
Yani wadau wa michezo wa ngumi, si wanariadha, si nini wote. Ana baada ya kuona mama yetu Samia Hassan Suluhu haya anayoyafanya, yeye ameamua kuwakusanya wadau wa michezo aina mbalimbali ili kuwapa kuleta ule umoja na kumpa nguvu mama yetu. Yani aonyeshe yani ile ni mdau wa michezo. Kwa nini nimemtaja Selemani Kaniki?
Suleiman Kaniki.
Ni hii ndio naenda kwa wana Simba wote. Nguvu tunazozionyesha katika kulaumu timu inapofanya vibaya, basi tujiwekeze sana nguvu zetu katika kuijenga timu yetu. Ndio kama Selemani Kaniki jinsi anavyojenga ile michezo mpaka anaitwa, ana jina lake anaitwa mdau wa michezo.
Wa mchezo.
Au
Ilo upewi hivi hivi kaka.
mimi sasa nimemuongeza, nimemuita senator. Senator wa michezo.
Bana.
Senator wa michezo, ni michezo yote ngumi, si kukimbia, kufanya nini, mambo ya pool nini na nini, yeye anakwenda tu.
Kusanya vyote.
Bwana vipi wewe pool, kuna shida gani pool bwana, hivi kuna bingwa wapi na lete hapa. Mimi nitaongezea hichi apatikane bingwa hivi na hivi na hivi, yani target nini nini? Kumsupport mama yetu. Kwa hiyo unachoambia wana Simba zangu, umoja wetu na mshikamano wetu ndio utakaotusaidia. Mimi bro, narudia tena kukuambia Jafet, sio shabiki tu, ni mwanachama vile vile wa Simba Sports Club.
Naam. Ni mwanachama. Bana, hiyo kitambo sana hiyo.
Umeona hizi kadi mara mwisho tumepata kutoka zile mara mwisho kutolewa zile 2019 ndo walioomba ndo wale.
Kitambo sana.
Sasa sisi wakongwe, kwa hiyo unaponiona mimi napoongelea jambo la Simba, sio pampalila pampalala.
Miaka 6 sasa.
Mimi vile vile ni mwanachama wa Simba Sports, Nipo katika kuipambania timu yangu, na kama mwaka huu Mo Dewji Mo, nimempa maua yake yote, kafanya usajili wa hali ya juu. Timu unaiona kabisa, timu inaamua icheze pira gani. Tunakwenda Ruangwa. Sije ukashangaa kule tukaenda kupiga pira bibo, pasi korosho. Lolote linawezekana kudadadeki. Tumejipanga bro, ubaya ubwela, kona zote. Tuko vizuri mno. Tuna enjoy wana Simba, tunalotaka ndo hilo. Kama dadangu Hamisa kalitaka ndo hilo.
Limekuwa.
Hali imekuwa ng'ombe 150 si mchezo. Ukitaka kujua ng'ombe 150 si mchezo, wachinje hapa fulete kijiji chako kile kama kitamaliza.
Anaitwa Simba Ulaya, pasi mingi mingi kutoka Grant Care. Tumeyazungumza mengi sana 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 sana, ila kubwa tu ni mchezo unaofuata Simba Sports akiwa uwanja wa ugenini Majaliwa dhidi ya Namungo the Thousand Kila. Tunasubiri kuona nini ambacho kitajili mara baada ya dakika 90. Ni yale ambayo amezungumza pasi mingi mingi, pasi milioni, mzee wa Grant Care. Tutakupa habari na updates za kile zitakachojili kutoka huko Majaliwa Lindi. Assalamu alaikum.